Naitwa Noreen na hii ni Swahili Times, na leo nakuletea habari tano ambazo zimetokea ndani na nje ya Tanzania. Kwa kuanza kabisa tunaanza na msanii Ommy Dimpoz ambaye huyu ameshauri bifu la Ali Kiba na Diamond litumike kama fursa ya kuingiza fedha badala ya kuishia midomoni kwa wasanii na mashabiki. Lakini ameenda mbali zaidi akashauri kwamba ni vyema kwa wakali hao waweze kuandaa serious events za nani mkali kati yao na makampuni makubwa yajiingize kuwekeza katika events hizo ili iwe kibiashara zaidi. Tukielekea nchini Marekani, mke wa marehemu Kobe Bryant, Vanessa Bryant, pamoja na timu ya Lakers wametangaza kwamba sanamu ya heshima ya Kobe Bryant itazinduliwa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024, ikielezewa kwamba tarehe hiyo ina umuhimu kwani inajumuisha namba za jezi namba 8 na namba 24 alizowahi kuvaa Bryant wakati wa kazi yake, lakini pia jezi namba 2 ambayo binti yake Gianna alivaa kwenye Mamba Academy ya Bryant. Story namba 3 inamuhusu mchekeshaji Kevin Hart. Kevin Hart bwana amejikuta kwenye wheelchair baada ya kushindana mbio na mchezaji wa zamani wa NFL Stevan Ridley huyu. Katika video aliyoposti Hart kwenye mtandao wa kijamii, amedai yeye na Ridley walikuwa na mabishano juu ya nani angeshinda katika shindano hilo. Hivyo wakaamua kutatua mabishano yao kwa kukimbia mbio za yadi 40. Kama unavyoweza kujua, haikuenda vyema kwa mchekeshaji huyu maarufu wa duniani. Namba 4 inamuhusu aliyewahi kuwa rais wa Marekani Donald Trump. Ameandika historia ya kupigwa picha ya utambulisho wa kukamatwa na mamlaka ya Marekani baada ya kushikiliwa katika gereza la Georgia na kisha kuachiliwa kwa dhamana ya dola 200,000, takriban shilingi milioni 500 za Kitanzania, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa rais yeyote wa Marekani anayehudumu au aliyewahi kuwa rais. Trump ambaye anatuhumiwa kwa kushirikiana na washtakiwa wengine 18 kubadilisha matokeo ya uchaguzi katika jimbo la Kusini alitumia chini ya dakika 30 ndani ya gereza la jimbo la Fulton huko Atlanta kabla ya kuondoka na msafara wake kuelekea uwanja wa ndege. Baada ya kutoka, aliviambia vyombo vya habari kuwa ni siku yenye huzuni mno kwa Marekani na kwamba kesi hiyo ni ukiukaji wa haki za binadamu kwani hakufanya chochote kibaya. Tukiangazia kwenye michezo, klabu ya Albania ambayo haikutajwa jina ina nia kumsajili mshambuliaji wa Manchester United Mason Greenwood baada ya mchezaji huyo kufikia uamuzi wa kuondoka baada ya uchunguzi wa ndani. Utakumbuka kwamba Greenwood alikabiliwa na tuhuma za kujaribu kufanya ubakaji pamoja na shambulio mwaka 2022. Sasa mashtaka hayo yalitupiliwa mbali Februari mwaka huu, lakini licha ya kutupiliwa mbali kwa mashtaka hayo, klabu yake ilifanya uchunguzi kuhusu mwenendo wake kwa kipindi cha takriban miezi 6. Niliokuletea habari hizi naitwa Noreen. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.